Ni rasmi sasa, Pilato atakayeamua mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. CAF tayari wameshamtangaza rasmi hii leo. Karibu mwanamichezo mwenzangu, sehemu pekee ambapo unapata update zote za michezo pamoja na burudani. Hii ni Voice Kitaa TV. Kama tayari umeshakuwa mwanafamilia kwa kusubscribe channel hii, basi heshima za nguvu ziende kwako, jipige kifua, utakuwa umetisha ile mbaya. Lakini kama bado na unatamani kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV kupata update hizi za michezo pamoja na burudani kila saa, kila wakati, kila sekunde ambapo tunakuwa tunaziachia humu ndani, hujachelewa. Usajili wetu ni mrahisi zaidi. Cha kufanya, chini ya video hii kuna neno lenye maandishi mekundu ambalo limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, kisha itakuja kengele ambayo utaibonyeza tena ili kuruhusu kupata ujumbe wote ambao tunakuwa tunauachia humu ndani. Kama nilivyokuambia, shirikisho la soka Afrika CAF mapema hii leo tu limetaja waamuzi wa mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika ya Kusini. Mchezo huo umepangwa kuchezwa Machi 30, 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Majira yatakuwa ni ya saa 3 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki na Kati. Mujibu wa taarifa iliyotumwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, mwamuzi wa kati atakuwa ni Amin Mohamed Amin Mohamed Omar akisaidiwa na Mohamed Ahmed Kamel na Ahmed Hossam Taha Ibrahim ambao wote ni kutoka nchini Misri. Mwamuzi wa akiba naye atakuwa ni Mohamed Nagi Ahmed Nagi Mosa ambaye naye ni raia wa Misri, kama ilivyo kwa watu wa VAR, Video Assistance Referee, ni Mohamed Ashar na Mohamed Elbana. Kamishna wa mchezo ni Amri Abdi Hassan kutoka Somalia, huku mtathmini wa waamuzi akiwa ni raia wa Angola Inacio Manuel Candido. Gomezgan Zakazaka kutoka Malawi, yeye atakuwa ni mratibu mkuu wa mchezo, huku ofisa usalama akiwa ni Emmanuel Mutanami, raia kutoka Zimbabwe. Hao ndio mapilato watakaoamua vita kati ya Young Africans pamoja na Mamelodi Sundowns Machi 30 majira ya saa 3 usiku, mechi inayosubiriwa kwa hamu hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni Voice Kitaa TV.